Rais John Magufuli amesema hakuna mtu au taasisi yoyote ambayo inaweza kuzuia serikali kutekeleza mradi wa ujenzi wa bwawa kubwa la kuzalisha umeme katika bonde la Stigler katika mto Rufiji. Akizungumza wakati akifungua maonyesho ya kimataifa ya biashara jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amesema mradi huo utachukua sehemu ndogo tu ya eneo ambalo wana mazingira wanadai kuwa litaharibika. Amesema uzalishaji wa kilowati 2100 za umeme utakuwa na manufaa makubwa kwa Tanzania na wananchi wake ikilinganishwa na hoja za uhifadhi wa mazingira ambazo zinatolewa na wanaharakati. Amesema mradi huo ni wa kihistoria na ni utekelezaji wa ndoto za baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere.
Katika kuhakikisha kwamba ahadi na mawazo mazuri ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyokuwa nayo kwenye miaka ya 75 tunayatimiza kihalisia. Mawazo ya baba wa taifa yalikuwa ni kuendeleza Stigler's Gorge kwa kujenga damu kubwa yenye uwezo wa kutoa megawatts zaidi ya 2100. Mawazo haya yalisimama, hatukuyafanyia kazi kwa zaidi ya miaka 40. Tumeamua kuifufua Stigler's Gorge. Na nataka niwahakikishie wawekezaji wote, Stigler's Gorge tunaanza nayo. Nataka kuambia hatutasikiliza swala la environmental impact. Selous Game Reserve iko Tanzania, ni ya Watanzania, tuna wajibu wa kuamua kufanya nayo sisi. Sasa una 100% kutoa 3% ya eneo lako ili kusudi utoe umeme wa megawatts 2100, hiyo ni dhambi. Lakini kwa ukweli tukijenga ile Stigler's Gorge, kwa watu waliosoma vizuri mambo ya environment wataona sasa ndio tumefikia mahali pa kuya protect vizuri environment. Kwa sababu ukijenga Stigler's Gorge utapata eneo la maji ambayo ni kama kaziwa. Pale wanyama walioko Selous watakuwa hawana shida ya maji, watakuwa wanakuja kunywa mpaka yanawavimbea yale maji.